Kuna watu hii madrasa wakaifanya ni binafsi, ni yao, manake wanaendesha anavyotaka. Si tutazungumza kidini, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura, amtakaye atamwingiza, asomtaka atamtoa. Hivi huamini nyote hamkualikwa memba, kualikwa katika kupiga kura? Nani alialikwa? Mwalikwa nyinyi? Sisi ni memba, mimi ni memba kindaki, mimi sikualikwa hiyo meeting. Wakafanya meeting ya kututoa tena Malindi, Madrasa Nuri iko Mambrui, mitingi yafanywa Malindi, manake Uhuru Kenyatta yuko Kenya, kura yuwapigiwa Tanzania. Walikimbia kwenda Malindi kufanya kura kwa sababu watu wa Mambrui hawawataki. Ukimwambia kama wewe umevamia ardhi ya mtu, humshika wakampeleka ndani. Twaomba Matiang'i, na twamuomba rais wetu mpendwa, tunaimpenda kwa roho, Rais Uhuru Kenyatta, ambao kwamba tunampenda, na tunaomba wakubwa wa kaunti kuanzia county commander mpaka DCC mpaka machifu, hii madrasa waturegeshee wenyewe. Hii madrasa iregeshwe kwa watu wa mji, sisi tupige kura sisi wenyewe, wala zisitukuliwe saini zetu za forgery tukaambiwa tumealikwa. Hatujaalikwa wala hatujatoka kwenye memba wala hatutatolewa. Sisi ni wana Mambrui, sisi ni memba na sisi hatutatoka katika Nur Muslim School.
La kushangaza kabisa ni wenye kupekesha hii madrasa ambao wanajiita ni kamati, wanajiita ni members wengine, wanapekesha mambo yao wakiwa wako Malindi, wakiwa wako Mombasa. Wanafunzi hapa wanalala na njaa, na anayesimamia kwa mfuko wake ni Ustadh Arif na Ustadh Muntaman. Na jambo la kushangaza la pili, mudiri ama walimu wa madrasa hii hawalipwi mshahara kwa wakati wala hawalipwi kutokana na vile tumekubaliana. Kwa hivyo kuna matatizo ambayo lazima watu wote wa mji waweze kujulishwa, watu wote wa mji waingilie kati na serikali ingilie kati kuhakikisha kwamba wazazi ambao wanaleta wanafunzi wao hapa boarding kwamba mambo yanapelekwa kutokana na sheria ya serikali. Ni lazima kuwe kuna kutangaziwa siku 14 kabla watu waitwe, na kabla hakujazungumzwa masala ya kuchaguana tuelezewe hisabu zimeenda vipi. Mwaka wa 8 hakuna siku mkutano umewekwa, hakuna mtu hapa katika members wanajua hisabu, wala sisi hapa tulioko hapa kama memba wa Madrasa Nur Al-Islamia hatujui kinachopelekwa. Kwa hivyo sasa sisi tushachaguana rasmi, tuwaomba serikali tutambue sisi ndiyo interim chairman, wao ni warudishe vitabu, warudishe checkbooks na warudishe haki za Madrasa Nur Islamia hapa.
Hawajawahi hata siku moja kwenda kotini wala kusaidia hii madarasa. Na ikiwa kamati haimtaki mwanakamati mwingine ambao kwamba uko katika pale kwenye komiti, ni lazima aleteni barua au aambiwe. Mimi mpaka saa hii sijui kitu chochote, na mimi ndio kamati wa madarasa hii ya Nuri, na mpaka saa hii hatujui kitu chochote na hatuelewi yani huu mlekeo wao hatujui ni mlekeo gani wanaokwenda nao. Hivi juzi wamekuja wakaja, ni watu wachache wanajiita wao ndio komiti wa hii madrasa, wakaja wakasema wao ndio watakuwa wakipelekesha. Sisi hatuna habari wala hatujui kitu chochote. Madrasa watoto kweli wana shida, kulala na njaa, na wasaidia ni mudiri wetu huyu, na walimu ndio kama hivyo, mishahara yao hawapati kwa wakati, na wakipata pia ni yoyo nusu nusu. Yani madrasa yenyewe imeshikwa na watu papa, tunasema ni watu papa walafi haswa. Kuna wakfu moja iko kule chini ambao ni nyumba la kulala watoto. Nyumba imevunjika kabisa, haina hata bamba, haina milango, haina kitu chochote, imepigwa chokaa ili watoto waende wakakae kule.
Nani atatoka kuwa mtoto wake aende amweke mahali ambao kwamba hakuna kitu, hakuna mabamba kabisa, lakini imepigwa tu chokaa.